Mtazamaji wa Rangile TV, leo Mungu ametuwezesha tena kuwa hapa ndani ya channel yetu unayoipenda, na ninakusihi uweze kusubscribe kama bado, na pia uweze kusonga kutembea nasi pamoja kwa kuangalia video zetu, kushare video zetu. Leo nawaletea habari kuhusu kamati ya bunge la kitaifa ambayo juzi ilitembea ndani ya kaunti ya Taita Taveta, na ni kamati ambayo inahusu mambo ya utalii na wanyamapori. Na lengo kuu la kamati hii, mtazamaji, ilikuja pale kuzungumza na wenyeji haswa wanaosumbuliwa na wanyamapori, na kwa sababu kama unavyojua Taita Taveta ni eneo ambalo lina wanyama wa pori wengi, kwa sababu Tsavo Magharibi na Tsavo Mashariki ni mbuga mbili kuu humu nchini ambazo ziko ndani ya kaunti ya Taita Taveta. Na sasa kamati hiyo ilikuja na ikaketi kuzungumza na wenyeji, nao wenyeji wakatoa kilio chao na maoni yao kuhusu ni lipi lifanyike ili mali na maisha yao yaweze kuwa salama kutokana na wanyamapori. Twende nalo tuweze kutazama pamoja.
Kuna wakati ngamia zimetusumbua sana, sijui ni wanyama wa pori ama ni wanyama wa watu. La pili, KWS wanajali sana ndovu kushinda binadamu. Wanaweza pita na maji wapelekea ndovu, lakini sisi wananchi hatuletewi. Jambo la tatu, hawa wanyama wenu mnaita ndovu ni nani? Hapo ndani kuna wanyama wadogo, na sisi time zingine huwa hatuna hata chakula. Tukipata wanyama wadogo wadogo hapo ndani tukikula, mnatushika. Sasa tukule mbwa ama muende mrekebishe, mseme wale wanyama wadogo tukule. Asante.
Jaza hii fomu, wananchi hawana mtu wa kuwasaidia mashinani na kuambia hii fomu watapeleka wapi na itafanyiwa nini na baada ya muda gani. Hizi fomu unaenda kwa ofisi ya KWS unapewa, unaijaza, unairegesha pale. Ile kopi unabaki nayo. Ukienda kwa KWS waambie nimekuja kuangalia ile fomu yangu, unaambiwa ya kwamba hii fomu iko nyuma ni mpaka mwaka wa 2017, 2027 labda ndio itaangaliwa. Kumaanisha hata mwenye amekupea fomu hajui iko wapi. Jambo la pili, ningeliomba wabunge wetu na viongozi wetu wa KWS mngetengeneza kamati ndogo karibu na wananchi ambayo itakuwa inatoa information ya huyu mnyama anaitwa ndovu. Leo mwananchi ana training yoyote ya kujua kwamba ndovu amekuja na atajulisha mwenzake namna gani. Inabaki huyu mwananchi anakufa peke yake mpaka apige tu kusema ndovu, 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 na kitambo wenzake wanaenda, ndovu zimeshamaliza. Kwa hivyo serikali yetu ambayo mmekubali haya maneno, tunaomba leo mtusaidie kamati irudi mashinani kupitia ma MCA na wabunge, tuwe na vijana wale ambao wanaweza kuraise alarm. Hao vijana walikuwepo lakini waliondolewa. Inakuwa ni vigumu alarm kupatikana, ndovu ziko ng'ambo hii na zinakuja pande hii. Hiyo barabara utakuta kuna mtu anatoka Landi anaenda Mgeno na ako na pikipiki ama ako na chakula chake, itabidi agongana zile ndovu zimmalize, kwa sababu hakuna alarm yoyote ambayo inaraisiwa.
Kweli ni kwamba hawa wanyama wanatusumbua sana, na wanapotusumbua, vile mwenzetu mmoja amesema, ukweli tukiwaita hawa wageni tunaweza kuwaita hata wamalize hata masaa 2 ndio waje kufika. Kwa sababu gani? Unawaita wanakuambia, "Oh, tuko Kituma, sijui tuko wapi," na sisi tuko na gari moja ambaye hii gari moja imetoka tayari, haiwezi kuja hapo. Inakuwa ni shida kubwa. Wakija kufika, oh, ndovu wamevamia, wakaharibu kila kitu. Ninaposema hivyo, mimi ni mmoja wao wa kuathiriwa. 2014 nilikuwa nimeathiriwa na nikaahidiwa ya kwamba nitalipwa. Nilikuja mpaka Bura, wakatoka Bura wakaja wakachukua agriculture hapa Mwatate, wakaja mpaka kwangu wakaangalia, wakaassess, nikaambiwa kwamba nitalipwa. Lakini wakati watu wanalipwa, nilipoenda pale niliambiwa jina lako hakuna, enda Voi, pengine liko kwa Wasagala, limetumwa kwa Wasagala, so imekuwa misplaced, twende.
Nikaenda mpaka Voi kweli, wakati watu wanalipwa halikuonekana, na si mimi tu peke yangu, tulikuwa watu wanne kutoka hapa Mgeno. So hii kitu tunazungushwa ni kama ambaye wako wengine wanalipwa na wengine hawalipwi. Nikisema hivyo nafikiri pengine mnanielewa, kwa sababu nina uchungu wa chakula changu kiliharibiwa eka 3 pojo pamoja na mahindi yote yalifekwa na sikulipwa chochote. So ningependa kuomba na kwamba ikiwa kweli kuna kulipwa, hebu tusiwe tunabaguliwa, wengine wanalipwa na wengine hawalipwi. Alafu kisha ningeomba kitu kimoja. Tuko na Mgeno Primary hapa, tuko pia na maili 10 hapa. Ningependa kuomba hivi, sijui kama inawezekana, kwa sababu tuna shida ya watoto wetu. Kama inawezekana, je, tunaweza kupata pesa ya kuwasaidia? Kwa mfano, tunataka kujenga hiyo Mgeno Secondary. Naomba kama Wildlife kama inaweza kujitoa ikatusaidia, aidha kutujengea na zaidi ya hivyo kutu boost ili kwamba nasi pia tujiunge, maana watoto wetu kutoka Mgeno kuja hapa Mzoneni kwa kweli wanapata shida, na zaidi ya hivyo wanakutana na hata wengine unakuta saa 2 ndio wanaenda shule.
Asante mzee, kwa ufupi. Twende kwa
Je, atasoma saa ngapi na wenzake washaingia klasini? Asanteni.
Na hatimaye mtazamaji, tunamalizia na hili swala la eneo linaitwa Alia ama Alia ukipenda, katika eneo bunge la Mwatate, mahali ambapo pia wanyama pori wanasemekana kusumbua wenyeji, na nitakuletea pia malalamiko ya wenyeji wa hapa, mahali ambapo wanasema pia wamepanda vizuri, mimea imenawiri, lakini wanyama pori bado wanaendelea kuwasumbua kwa kuharibu mimea yao.
Naitwa Dora, mkazi wa Alia. Mambo na waya hayajaanza leo wala jana. Mambo ya waya yalianza 93, I think ilikuwa ni mwezi wa 7. Tulikuwa kule juu tukaletwa petition ya kwamba tupitishe wananchi wote tukubaliane waende Lwaleni. Tuliandika majina tukafanya kila kitu, lakini hiyo petition ilipoenda, sijui kama kweli ilifika bunge ama haikufika. Mwisho wa siku ikafikia 2017 ikawa tunafanya vikao vya KWS. Mimi nilikuwa mmoja wao. Hapa Alia tulikuwa wanawake wawili. Kwa bahati mbaya mwenzangu aliaga, ibaki mimi. Kwa hivyo tulianza mchakato wa kutaka kujua wai itapitia wapi. Tuliketi hivyo vikao na KWS tukakubaliana, na ilikuwa vile vile tulikuwa tunasema mashamba yanapimwa mwano kwa mwano, na ikawa waya inakuja male tunasema waya ipitie ndio itapitia. Kwa bahati mbaya tulikubaliana tukafanya vikao, na baada ya kuanza ikawa sivyo. Sivyo. Hivyo vikao tuliketi kuanza 2017 tukaja 2018. Ilipofika 2019 waya ikaja rasmi. Waya mliona kabisa, mlipokuja mmeona mali waya imekwama. Ile waya tulikuja sisi watu wale tukaja tukaizuia pale. Ilikuwa inakuja na huku. First of all waya ilikuja na huku mlimani tukaizuia. Ya pili waya ikaja na kule tukaizuia. Juzi ya tatu ndio waya ikaja rasmi. Katika hivyo vikao tukakubaliana, lakini waya vile ilikuja, ilikuwa waya ikija, sisi wananchi wa Chawia Ward na Bura Ward tuko na boundary ama tuko na mpaka. Waheshimiwa wetu sijui wanajua boundary yetu kutoka Susu inashuka mpaka ukienda Beacon ziko. Tukaambiwa tuachane na kule, tuzingatie tu hapa wananchi wako. Lakini tulikubaliana tukasema basi wacha tuache hapo, lakini sehemu iko, mipaka iko kabisa. Ambayo hiyo mipaka tukisema tupate mipaka hatutasaidiwa ama hatutafaulu. Then
Na nashukuru kwa mkutano huu ambao umeletwa mahali hapa, manake tumelia sana kwa siku nyingi. Tunashukuru Mungu leo ametujalia Tupate mkutano huu. Mimi ninasimama kwa upande wa malipo wa KWS, vile malipo yao. Tungependekeza wananchi, kama ni malipo, mtu amejeruhiwa na mnyama, malipo iwe kama miezi miwili mitatu amepata hayo malipo, ndio itamsaidia. Vile mmetuona sisi ni bado, yani kama kwa Kenya nzima labda sijui tuko wangapi. Si juzi mliona tulikuwa 45 up, out of 47. Manake hatuna chochote, tunataka yani tuinuke na sisi tuwe level, tuwe wa Kenya mmoja. Kwa hivyo ndio tunaomba kama ni malipo, wao watu wanalipwa kwa wakati mmoja. Watoto wetu wanaumizwa na wanyama. Kuna mmoja alisema hapa anataka tusome. Ni kweli tunataka watoto wasome, na watoto tumewatoa waende shule, lakini hata mama atapata gharama ama baba aamuke amsindikize yule mtoto kwa sababu ya shida ya wanyamapori. Hatuna uhuru na tukiwa shambani hivi, lakini hatuna uhuru kwa sababu ya wanyamapori. Sasa tungekuwa tunapenda kama mtu amejeruhiwa alipwe kwa haraka. Kama mtu mahindi imeliwa na wanyamapori, huyo mtu alipwe haraka. Pia hizo fomu ambazo tunajaza, tunaambiwa mara twende kwa agricultural officer. Ukienda mahali pale labda aseme hana mafuta, utoe mafuta, na mimi ni mlala hoi, nitatoa pesa wapi? Ndio naona hata nafikiri mmeona katika bunge Wataita tuko nyuma kabisa kwa kuchukua zile pesa za wildlife, kwa sababu unaenda unakwama, alafu unaketi umeshindwa, sasa unaketi hivi hivi, pesa zinapotea hivyo hivyo.
Kwa kweli haya yote ambayo yamezungumziwa, ningependa kusema tu suluhisho. Tuliketi kama wananchi tukasema suluhisho itakuwa ni hii fence, na wananchi walipolia wakapewa fence kuja kumaliza hii shida ama kuona kama hii shida tutaitatua ya watoto wetu kutoenda shuleni kwa wakati unaofaa, vyakula vyetu kutokuharibiwa na wanyama. Tukaona kwamba fence inaweza kuwa suluhisho.
Utapigaje Mwafrika mwenziwe ambaye yuko kwake shambani kwake? Hapa ni kwetu, ni shamba letu, si la mtu mwingine, ni mahali petu. Taita Taveta ni yetu, ni ya Wataita. Sasa mzungu amekuja kutoka Ulaya kule, kwa kuwa ametoka Ulaya anapeana pesa, alafu watu wengine wetu na viongozi wengine wetu wanapewa, wananyanyasa hawa wananchi hapa.
Tumewasikiza vizuri na tumefurahi hapa. Mheshimiwa wetu Shome, naona hapa uko na mawakili wengi sana, local lawyers Oshake. Naona local lawyers, huyu mzee huyu wakili ya area ile mrembo huyu tena, hiyo mtata hii kali sana. Huyu ni ile Martha Karua kabisa. Lakini tumefurahi sana vile mnajitetea, lakini tunataka kuhakikisha nyinyi ya kwamba tutasimama na nyinyi. Nimeona tu bwana mheshimiwa, ile mtihani mko naye na huyu muungwana MCA ni hiyo fence peke yake. Kura kwenu kurudi tena ni hiyo fence tu peke yake. Na tumekubaliana ni option ngapi? Mbili. Either ipite ile barabara ama ipite vile mlisema, si ndio? Kwa hivyo hata ripoti yetu tumemalizia hapa. Tutaenda kuandika hivyo hivyo, kwa sababu sisi tunataka waungwana warudi, si ni namna hiyo? Na tumependa nyinyi, lakini ile makosa tumeona moja, nimeona hakuna watoto. Mtoto mmoja tu hapa. Lakini nimeona moja tu, lakini nimejua kwa sababu gani. Sasa ukizaa watoto watakaa wapi na hii watoto? Si ni kweli? Lakini hata sisi tutasupport nyinyi, fence iwekwe mzuri, Wanyama wakae pande ile. Hata mimi sasa nitakuja kama ile waria kuomba nyasi. Si mtasema ni ile mtu alitusaidia iweko waya. Si mnaona hata mimi mnanipenda. Hii nyasi hii nimeangalia, nasema niweke ng'ombe lori, nifanye nini? Kwa sababu tumekubaliana na nyinyi. Lakini tuko tayari kusaidia nyinyi 100%. Tutasimama na mjumbe wenu na MCA wenu. Alafu mheshimiwa wetu ya hapa, kule tutarudi Nairobi, nong'onezea rais kidogo tukusupport. Akuja hapa pite pite kidogo. Ndio hii mrembo hii Martha Karua yangu asiseme tena inaonyesha Tanzania. Na ni kweli hata yangu leo ilisema Vodacom. Huyu aseme uongo, lakini tuko Kenya. Na tuami hapa. Na hii mzee kali sana. Wapi mzee alikuwa anaongea hatari sana. Alisema ako na 79 years. Wewe ni hatari sana. Uko na watoto ngapi?
Watoto 10.
Bas, naona. Wewe MCA huyu kijana ya hii mzee atakuja angusha wewe. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Hatuna maneno mengi, tumemalizana naye na tumekubaliana. Vile mnasema ipite huko juu ama ipite barabara, hiyo tumekubaliana. Nyinyi wote mnaunga namna hiyo? Si hata Muhindi amesikia watu wamesema inapita wapi. Na ile kitu imekubalika hapa, si hata mbinguni imekubaliwa. Asanteni sana na mubarikiwe.
Tuelekeza ni mheshimiwa wenu mwenye mlimchagua. Zile maenzi zingine zote nataka niwaulize swali. Mliaiona wabunge, wale wabunge wa kitambo walikuwa wameleta wabunge wengine kama sisi? Sisi ndio tunataka kutatua hii maneno kwa laini ya sheria. Asante sana.
Mimi pia sidhani kama niko na maneno mengi sababu ya saa, na vile nilisema tu tulikuja kuwasikiza yale yote nimesema. Tutaenda tuandike ripoti, tukae tuandike ripoti. Ripoti yenyewe hatutaweka kwa shelf, lazima tutapeleka parliament, ikienda ipite, mpelekee president na aende aweke kidole ndio ikuwe sheria. So asanteni sana. Nimeona kuna watu wengi wangependa kuongea, lakini sababu ya time, ile kidogo nimesema, nafikiri tutaenda sasa tuandike ripoti.
Tutakubaliana ili waya tupitishe mambo yao ya mwanzo hayatachukua muda. Nilikuwa namueleza hapa MCA kwamba ikiwezekana tukianza tu recess tuanze kufuatana na hawa studio pa hiyo. Sasa tenda ikipeana, hii kazi ifanywe moja kwa moja. Wakiwa wamekubali, tumekubaliana na wao iende na nini na barabara ni sawa, wakikataa siende basi na mpaka wa nini wa National Park. Kwa hivyo hiyo sioni ni kitu ambayo tunaweza kosana na hao.
Mtazamaji, sina la ziada na hadi wakati mwingine, natumai umepata ujumbe kuhusu uharibifu wa mimea, uharibifu wa mali na vifo vinavyotokana na wanyamapori, na ni matumaini yetu kwamba kamati hii itakapozuru maeneo haya na wakati mara nyingine itakaporudi, kamati hii itaweza kutekeleza yaliyosemwa na wenyeji na pengine hatimaye mwenyeji kuweza kusaidika. Hadi wakati mwingine, na kutakia kila la heri. Subscribe, share video zetu na Mungu akubariki.